Mtazamaji wetu karibu sana. Tuna mfululizo wa masomo ya uchumi wa kibibilia. Maana yake ni kwamba tunaangalia Biblia inasema nini kwa habari ya watu kufanikiwa, kwa sababu chanzo chetu ni Biblia, yaani neno la Mungu. Neno la Mungu linatoa mwongozo namna gani sisi tumekuja duniani na namna gani tunaweza kufanya maendeleo, kwa sababu tuna mandate, tuna mamlaka, tuna uwezo, tumepewa kwamba sisi tumiliki dunia, tumiliki nchi na viumbe wote, wanyama, ndege wa angani, samaki wa majini na kila kilichomo kwenye maji, nyangumi na kila kitu, kila aina ya mnyama, nyoka na kila kitu. Alafu na nchi pia. Nchi maana yake mimea iliyopo juu na wanyama pori, yote tumepewa. Hiyo ipo kwenye Biblia, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 kwamba akatufanya kwa mfano wake, yaani tuna ubunifu kama wa kwake. Kwa hiyo hilo ni la kwanza. La pili tunaangalia zaidi ni nimejaribu kutoa hii mafanikio tunayangalia vipi? Tunaangalia kutoka kwenye neno la Mungu. Kwa hiyo Mungu ametukusudia sisi tufanye vizuri, tufanikiwe, tufike mbali sana, tumwakilishe, tutatue matatizo ya wanadamu wenzetu, na kwa kufanya hivyo tunakuwa tumevuka sana. Kwa hiyo mimi nikukaribishe, naitwa Mwalimu Emmanuel David Shilatu. Kazi zangu mimi ninafanya udalali. Mimi nimesajili kabisa kampuni kwa ajili ya udalali, kuuza viwanja, kuuza nyumba, kujenga pia na kwa sasa nimeanza operations Dar es Salaam, eneo la Mbande, kule Chamazi kule Azam Complex kule ndo nimejikita kwa sasa. Alafu ya pili nina shule, namiliki shule inaitwa King David. Hii kampuni inayoshughulika na ardhi kwanza niseme inaitwa Emerald Estate. Imeshasajiliwa na shule ipo Arusha, katika jiji la Arusha, kata ya Sokoni 1, eneo la Murieti. Hapo ndipo tupo, tunalea watoto, tunalea vipawa, tunaandaa viongozi. Hiyo nimemaliza utambulisho wangu, lakini sasa twende kwenye somo lenyewe. Leo nataka nizungumzie mambo matatu ambayo ni ya msingi sana kwenye uchumi. Mambo matatu ya msingi sana kwenye uchumi. Baada ya hayo mambo matatu nitafafanua zaidi kwa kutoa mifano iliyoko kwenye Biblia. Kwa hiyo na nikukaribishe twende pamoja. Kwanza namshukuru Mungu kunipa nafasi hii niweze kuzungumza na wewe mpendwa mtazamaji wangu mpendwa sana. Ninakuombea pia haya mawazo yaingie ndani yako ya kushike vizuri. Nataka nizungumzie vitu vitatu. Cha kwanza, the place, yaani kwa Kiswahili mahali. Cha pili inaitwa the way. The way na nitafafanua kwamba ni njia. The way ni njia kwa Kiswahili, lakini njia ya namna gani? Njia ya kuyafikia maendeleo, njia ya kufika kwenye ufanisi, njia ya kufika kwenye malengo. Kila mtu amezaliwa amebeba malengo, amebeba makusudi, amebeba jambo kubwa la kufanya hapa duniani. Hakuna aliyekuja kama mzururaji. Cha tatu ninazungumzia the vehicle. The vehicle ni means au gari ambalo utalitumia kufika kule, kupita kwenye njia, halafu kufika the place, kufika mahali. Basi tuendelee mbele. Kwa hiyo nianze na kusema kwamba katika hili somo ambalo linazungumzia misingi mitatu au mambo matatu ya muhimu sana ili mtu aweze kufanikiwa, anahitaji ayajue mambo matatu. Tunaanza na kwenye Biblia waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza, ina sura moja tu, mstari wa pili unasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na uwe na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Unaona, Ina maana hapo kuna mtu alikuwa anafanikiwa kwenye roho, anafanikiwa kiroho. Kuna mtu alikuwa anafanikiwa kiroho, lakini kimwili, physically hafanikiwi. Kwa hiyo huyu mzee Yohana akamwandikia huyo jamaa alikuwa anaitwa Gayo kwamba nakuombea kwamba ufanikiwe katika mambo yote, uchumi, kila kona, kila sekta, afya, na mambo yote yote yote. Halafu kama ni kujenga nyumba nzuri ujenge, maana Biblia pia inaruhusu hilo kabisa. Isaya 65 mstari wa 22 inasema utajenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Kwa hiyo hilo ni la msingi. Hiyo ndio definition ya somo la leo. Maeneo matatu, mambo matatu ya msingi ili mtu afanikiwe, astawi. Twende kwenye jambo la kwanza sasa. Jambo la kwanza nimesema ni mahali, the place. Zaburi 18 mstari wa 33. Zaburi 18 mstari wa 33. Biblia inasema kwamba alitutoa mahali akatupandisha mahali petu pa juu. Alitutoa mahali akatupandisha mahali petu pa juu. Na andiko lingine pia linasema kuhusu jambo hilo ni Kutoka 23 mstari wa 20. Kutoka 23 mstari wa 20 yenyewe nasema, tazama nitamtuma malaika wangu atakayekutangulia na kukuongoza na kukupeleka na kukufikisha mahali nilipokuandalia. So mahali nilipokuandalia. Kuna mahali ambapo mtu ukifikia wewe utajua nimefanikiwa, na jamii inayokuzunguka itajua umefanikiwa, na kila mtu atakiri kwamba wewe umefanikiwa, atajua umefanikiwa. Kwa hiyo hiyo ndio tunaita the place, kwamba kila mtu ana destiny, kila mtu ana hatima yake ya kufikia. Ukiifikia kila mtu atakiri, serikali itakiri, majirani watakiri, walimu waliokufundisha watakiri kwamba huyu amefanikiwa, huyu amestawi, na utatatua matatizo ya watu wengi sana ukifika mahali pale, the place. Kwa hiyo ni mahali pako pa juu pa ustawi. Hapo mahali unapo, dalili zake ni kwamba utakuwa unakereketwa kufanya jambo ili ufikie pale, na unapokereketwa unakuwa na tamaa na shauku na nia na ukati tamaa, unaendelea kupenda kufuatilia hilo jambo, na likistawi sana, utaona unaajiri watu wengi, unasonga mbele na hivyo na hivyo na hivyo. Kwa hiyo hapo tutajua kwamba umefika mahali pako pa juu pa ustawi. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Kila mtu ana mahali pake. Jambo la pili, tunasema the way. Kuna njia sasa ya kukupeleka kutokea utotoni, ukakua, ukasoma ama usisome, lakini ukafika mahali sasa unaanza kuitafuta njia ili utembee kwenda mahali pako pa kustawi. Hiyo njia ni nini? Hiyo njia ikoje? Kulingana na maandiko, Yesu Kristo alisimama akasema kwa sauti, kila mtu akamsikia, kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima. Sasa mtu kama hajawahi kutokea mtu mwingine kusema yeye ndiye kweli, yeye ndiye njia, haijawahi kutokea. Kwa hiyo Yesu ndiye njia ya kuyafikia maendeleo. Yeye ndiye njia ya kufikia ustawi. Yeye ndiye njia ya kutembelea ili uweze kufika mahali unapotaka kwenda. Maana yake ni nini? Yesu ni hekima. Yesu ni hekima. Biblia inasema tafuta sana hekima. Mithali sura ya 8 inasema, je, hekima alii akasimama njia panda na kuwaita wajinga waje kwake wachukue maarifa bure. Kwa hiyo Yesu ni hekima. Na mstari wa 17 anasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Huyo ni Yesu anazungumziwa hapo kwamba wanaomtafuta kwa bidii watamuona, wanaotafuta hekima kwa bidii wataipata. Kwa hiyo Yesu ni hekima inayotoka juu mbinguni. Yesu ni hekima na ndiyo njia. Njia ni hekima, yaani maarifa, ufahamu mzuri. Mithali sura ya 4 mstari wa 7 inasema tafuta hekima, tafuta maarifa, Kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Kwa hiyo inasisitizwa hivyo kwamba hakikisha unajitafutia maarifa na ufahamu na hekima kwanza. Mithali, kwa nini utafute hekima kwanza? Ambayo nimekuambia hekima ni Yesu. Kwa sababu Mithali sura ya 8 mstari wa 9 inasema hivi, yote humwelekea yeye afahamuye, yote humwelekea yeye aliyepata ufahamu. Kwa hiyo hiyo ndio maana nasisitiza kwamba Yesu ni njia, kwa sababu Yesu ni hekima ya Mungu. Hekima ya Mungu ni Yesu. Aliye na Yesu anabeba, ana fursa ya kuipata hii hekima ya Mungu, hekima ya mbinguni asilimia zote, kadiri anavyopenda atachota mwenyewe. Yesu mwenyewe anasema hivi, aliye na kiu aje kwangu achote maji, anywe maji bure. Maana yake ni nini? Yule tunarudi kwenye Mithali 8:17 kwamba nawapenda wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa hiyo hekima au njia ya kuyafikia maendeleo ni Yesu. Huwezi kufikia maendeleo yoyote bila ufahamu, bila maarifa, bila kujikuza katika hekima. Mhubiri 7 mstari wa 19 unasema mwenye hekima ana nguvu. Hekima ni nguvu zake mwenye hiyo hekima, zaidi ya wakuu 10 katika mji, zaidi ya wakuu 10 katika mji. Kwa hiyo najaribu kuonyesha thamani ya hekima. Kwenye hiyo hiyo sura ya 7 ya Mhubiri mstari wa 12 inasema hivi, hekima ni ulinzi. Hekima ni ulinzi kama vile fedha ilivyo ulinzi. Sasa unakimbiza fedha, unaacha hekima ambayo ni ulinzi wa fedha, ulinzi wa afya yako, ulinzi wa familia yako, ulinzi wa resources zako, ulinzi wa utajiri wako. Kwa hiyo anza na hekima. Mithali 16:16 pia nasema, je, si bora kutafuta hekima kuliko dhahabu? Yaani katika kulinganisha dhahabu na hekima, hekima ni bora. Ndio kuna watu kama sisi tunafundisha na tunaishi, tunakula, tunaendelea na maisha. Kwa nini? Tunauza hekima, tunauza akili, tunauza maarifa. Walimu kwani wanaishije? Si wanauza hekima? Walimu wote kuanzia wa chekechea mpaka wa chuo kikuu, wote wanauza akili, wanauza hekima na wanaishi. Na hakuna watu wanaishi vizuri na maisha marefu kama kada ya walimu. They are the longest living people on the earth. Unaona? Kwa hiyo ninazungumzia kipengele cha pili au hatua ya pili, jambo la msingi la pili ambalo ni njia ya kuyafikia maendeleo, mafanikio. Lazima ufikirie hili, kwa sababu najua wanaonisikiliza wengine hawaamini kwamba Yesu ni Bwana, Yesu ni Mungu, Yesu ni hekima, Yesu ni njia. Yeye mwenyewe alisema, I am the only way to go to heaven, also to succeed on earth. So one way, no, two ways: to succeed on earth and to see God in your life and in your future, you know? Yes. Basi hiyo ni sehemu ya pili. Sehemu ya tatu ya mambo matatu ya msingi kuyajua ili ufanikiwe ni tunasema the vehicle au gari. Lazima sasa umeshajua kuna mahali pako pa kustawi, unatakiwa uende mpaka ufike pale kileleni. Ya pili, unatakiwa upate njia sasa. Kwa mfano, kupanda mlima Kilimanjaro kuna njia sita, ziko njia sita za kupanda mlima Kilimanjaro, lakini wanasema Lemosho, njia ya Lemosho iko kule Rombo. Wanasema that is the easiest, ile ndo nyepesi, ila inachukua muda mrefu, siku 6 za kupanda, kushuka siku 2. Lakini kuna ya Machame, ile ni njia ngumu sana kupanda, ni sharp slope. Kule wanashukia tu, mara nyingi wanashukia. Nakumbuka Abramovich alivyokuja alishukia njia ya Machame. Alishuka akapokelewa kule Machame ama Kibosho kule. Kuna Kibosho pia, kuna ziko njia Nafikiri na Lyamungo. Ziko njia sita za kupanda mlima Kilimanjaro. Sasa nimeshazungumzia hiyo sehemu ya pili kwamba njia ina maana gani na njia ipi inaweza ikakufikisha. Kuna njia moja ambayo ni very sure and the best, ambayo nimesema ni Yesu Kristo. Alafu sasa unatakiwa upate gari la kupita kwenye ile njia, kupita nalo. Tunapozungumzia gari tunazungumzia kwa sasa aina ya teknolojia unayoitumia kufanya biashara, aina ya usafiri unaotumia kufanya biashara, aina ya biashara yenyewe. Gari linamaanisha aina ya biashara yenyewe na linamaanisha gari hasa pia. Kwa mfano, mtu anayesafirisha mizigo kutoka Dar es Salaam kwa kutumia maroli anafikisha mzigo kwa mfano Arusha, kutoka Dar es Salaam Kariakoo kuja Arusha. Kuna anayetumia maroli, kuna anayetumia basi. Wanafika muda tofauti. Wa basi anawahi. Unaweka mzigo kwenye basi leo, baada ya masaa 12 ule mzigo umefika Arusha. Ukiweka kwenye lori, kwanza linasafiri usiku, na pili linakamatwa sana njiani, linasimamishwa sana na trafiki. Kwa hiyo uwe na uhakika utatumia siku 2 kutoa mzigo Dar es Salaam kuleta Arusha. Hicho ndio kitu naongelea kwamba kwenye maisha chochote ulichochagua kuna usafiri, aina ya usafiri ya kukufikisha pale kileleni. Unaona, mtu ambaye ameamua kusoma kozi yoyote, huyo ni kwamba anatumia aina ya usafiri ambao sio, hauna uhakika, labda anatumia bajaji tuseme hivyo, alafu anaenda safari ndefu. Lakini mtu ambaye amechagua somo analolipenda, kozi anayoipenda na anaifurahia, yule atasoma kwa wepesi sana, ana shauku na atasoma kwa wepesi sana. Amechagua gari zuri. Lakini pia kuna mambo ya teknolojia hapo hapo, kwamba anayetumia teknolojia anatumia chombo chepesi, tunaweza kusema anatumia ndege huyo kuyafikia mafanikio kwenye biashara yake. Anatangaza kwenye social media, yani biashara yake ni ya kisasa. Kwa hiyo nimalize kusema hivyo. Na kwenye hii vehicle au chombo cha usafiri tunaangalia Mwanzo sura ya 2 mstari wa 10, 11, 12 pale mpaka wa 14. Pale Mungu anasema hivi, alichipusha mto katika bustani ya Edeni. Ule mto ukagawanyika matawi manne. Kukawa na mto Pishon ambao una dhahabu tupu na madini mengine. Alafu kukawa na mto mwingine Emeleti, ukawa wepo mto mwingine unaitwa Frati, ukawepo na mto mwingine. Unaona? Sasa hii mito yote inaonyesha streams of income. Streams of income maana yake nini? Vyanzo vinne vya mapato. Mwanadamu, standard nzuri ili uishi maisha mazuri na yenye kufanikiwa, uwe na vyanzo vya mapato angalau viwili mpaka vinne. Angalau, yani aliyefanikiwa unakuta vyanzo vya mapato angalau vinne anavyo. Ana mgahawa, ana dry cleaner, ana sehemu tena ya ana hardware au hivyo hivyo, ana vitu kadha wa kadha. Ndio maana mimi nimesema sasa nisajili kampuni ya kuuza ardhi, kununua ardhi, tuwasiliane. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kwanza ya hili somo. Nitaingia sehemu ya pili, naomba tufuatane, nitakufafanulia zaidi kwa kina haya mambo. Kwa hiyo asante sana kunisikiliza. Basi subscribe, share kwa watu wengine ili tupeane maarifa. Ni muhimu sana kuwa na streams of income. Chanzo kimoja cha mapato ni hatari. Umekalia tawi huku unalikata. Kama una chanzo kimoja cha mapato ni kwamba umelikalia tawi alafu unalikata ule upande wa shina. Sasa litakuangusha tu na utalia na utateseka, utahangaika. Kuna wakati tu utakwama. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nikueleze hivyo na nikuage kwa sehemu ya kwanza. Tuonane kwenye sehemu ya pili ambayo tutatoa mifano mizuri sana. Iko kwenye Biblia. Mimi nataka tu tupite kwenye Biblia tuweze kujifunza.
Nataka nikuombee. Mwenyezi Mungu, naomba kwa ajili ya kila msikilizaji anayenisikiliza apokee maarifa haya kwa ufahamu wa juu, yamsaidie, yamjenge, yamtoe hatua moja, awe mbunifu, akili yake ichemke, aweze kufanya vitu vikubwa kwa utukufu wa jina lako na kwa utukufu wa nchi yetu, katika jina la Yesu, amen.